Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa uwezo wako na ukarimu wako, mjalie rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mama Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mgombea hivi sasa. Mjalie Mwenyezi Mungu moyo wa subira, umjalie kila la heri Mwenyezi Mungu, umuondolee matatizo, umwepushe na mahasidi wa aina mbalimbali wanaoonekana na wasioonekana, wajao kwa shari wazijua zao siri, uzivunje zao dhamira, wasiweze kumfanyia lolote rais wetu huyu. Mwenyezi tunakuomba kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu Rabbil Alamin, umjalie Mwenyezi Mungu amani katika kampeni zake, azimalize kwa amani na salama. Popote anapotembea na kuongea na wananchi wake, Mwenyezi Mungu mpe ulinzi mkubwa. Mwenyezi Mungu kiongozi wetu huyu, jalia kheri katika maisha yake, jalia nuru katika safari yake hii ya uchaguzi, uishe kwa amani na salama. E Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tunakuomba pia wajalie wasaidizi wake wote, uwape amani, wanaogombea udiwani, wanaogombea ubunge, jalia Mwenyezi Mungu pia wapite kwa amani na salama. E Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tunakuomba umjalie dada yetu huyu Mary Prisca Mahundi, umjalie pia naye afya njema, aishi kwa amani na salama. Lakini pia mjalie huyu mgombea wetu wa ubunge Shida Patari Shida, umjalie pia naye apite kwa amani na salama. Wajalie madiwani wetu akiwemo Festo kata ya Nsalala, Aida pia naye kata Utengule Usongwe, na madiwani wote wajalie Mwenyezi Mungu wapite pia kwa amani na salama. Jalia kheri, jalia baraka.
Tupo kuelekea uchaguzi mkuu. Kwa hiyo sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, kubwa tunaloliomba kwa wananchi wenzetu ni kumrudia Mwenyezi Mungu, kumuomba Mwenyezi Mungu amani ya nchi yetu itamalaki. Mara kadhaa tumekuwa tukiwaona nchi jirani nyakati za uchaguzi wanapoteana, wanaiharibu amani yao, mwisho wa siku maisha yanaharibika. Leo ni siku ya swala, tumeweza kupata huu muda wa kutulia hapa kwa masaa mawili matatu, tukiweza kujinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu tuna amani. Tungekuwa tumeiharibu amani au watangulizi wetu waliharibu hii amani, tungekuwepo hapa kwenye kusali jamani, isingekuwa rahisi. Kwa hiyo nikasema kwa sababu leo ni siku ya swala, wacha nikaongee na ndugu zangu, kwa sababu watu wanaoilinda amani huko nje ni waumini wetu, na watu pia watakaoleta chokochoko juu ya amani yetu bado ni waumini wetu. Kwa hiyo nikasema nije nilete hii habari njema ya kuilinda amani ya nchi yetu, kwa sababu tuko kwenye kipindi cha uchaguzi, tuweze kuliombea taifa letu. Kwa hiyo nyakati zote hapa tunakutana tu Ijumaa kiutaratibu kadiri maandiko yalivyotutaka, lakini ninaamini kuna swala za kila leo, kila baada ya masaa kadhaa. Kwa hiyo nimekuja kuwaomba tulikumbuke taifa letu, lakini kubwa vile vile tunafahamu sisi chama tawala tumemsimamisha mgombea wetu, rais wetu ambaye ameonyesha uwezo mkubwa ndani ya miaka 4 toka achukue nchi hii kikatiba. Sisi kama chama tumemsimamisha, ndio mgombea wetu Samia Suluhu Hassan. Tumuombee sana mama yetu. Tumeona wachache wasiomtakia heri wakimfedhehesha, wakiongea maneno mabaya mitandaoni. Sisi tuwe wa kukemea. Tukiona huko anayeweza kujibu mtandaoni, tutakushukuru. Tukemee tabia chafu dhidi ya kiongozi wetu mkuu. Lakini vile vile tumuombee apate kuwa na moyo mkuu, aweze kustahimili zaidi na alivyo sasa, maana tunamwona yuko imara. Matusi hao wachache wanatukana, lakini tunamwona mama yuko imara. Maana tumeambiwa kwenye maandiko matakatifu, wakusanyikapo wawili watatu, Mungu yupo katikati yao. Kwa hiyo kwa ninyi kukusanyika hapa siku ya leo, Mungu yuko hapa. Tuendelee kumwombea Dr. Samia Suluhu Hassan aweze kuendelea kuimarika zaidi, kuhimili yote ambayo yanamjia mabaya, lakini vile vile kumwombea mema mengi juu yake, lakini kumwombea tarehe 29 mwezi huu Oktoba, wengi watoke wakampe kura. Wagombea wa vyama vingine wapo. Kwa Hiyo sio wa kusema kwamba ameshashinda, hapana. Kushinda kwake, twendeni tutoke tukafanyeje, tukampigie kura. Tunatamani kumwona ni mwanamke wa kwanza kupigiwa kura, basi akaheshimike. Mataifa mengine huko yanamheshimu sana. Kwa hiyo na sisi tuionyeshe dunia kwamba tuko na mtu sahihi, tunamthamini, tunamhitaji. Karama Mungu alizompa Samia hazipo kwa mtu mwingine yeyote. Lakini tunapomwongelea Dr. Samia Suluhu Hassan, maana yake tunaiombea na ile safu nzima inayotokana na chama chake, Chama cha Mapinduzi. Niko hapa pia kumwombea dua, lakini vile vile tarehe 29 kutoka kwenda kuwapigia kura viongozi wanaotokana na chama chetu, chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Hapa mna kijana wenu Patali Shida Patali. Mungu amewapa kijana mwema sana, hamtajuta watu wa Mbeya vijijini. Tukaone nguvu ya kijana huyu inakwenda kuchangia maendeleo ya Mbeya vijijini. Mmenitamkia hapa shehe, mnakwenda kuniombea na huko ninakokwenda mambo yangu mepesi, isiwe peke yangu. Naomba tumweke mbele Dr. Samia Suluhu Hassan, naomba tumweke mbele Patali Shida Patali, naomba tumweke mbele Aida Haule, naomba mniweke mbele mimi Maryprisca Mahundi, naomba muwaweke mbele viongozi wenzangu wote wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Tunahitaji nguvu ya pamoja ili yale tuliyoyaandika kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi 25-30 tukayafanye. Tukiwa wachache mtaona hatujafanya, kumbe tumepunguziwa nguvu.